Mara ya kwanza kukutana na bibie mke wangu kipenzi, kuna mama mmoja pale mtaani kwetu alikuwa anauza chipsi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ehe. Emu mgeukie mwenzako mwambie chipsi.
Chipsi.
Sema kiepe.
Kiepe.
Ehe. Stori bwana imeanza kwenye chipsi. Mama anauza chipsi. Ehe.
Yule mama anaitwa Mama Seruka. Kwa vijana wengi kuna time tulikuwa tunaenda pale kununua chipsi, ndipo tulipokutana pale na urafiki ukaanzia pale.
Kwa hiyo umefika pale unanunua zako chipsi, ukamkuta naye binti yetu Felicia pale anaenda naye ameenda kununua chipsi.
Ndio.
Wewe ulikuwa unachukua kiepe yai au?
Kiepe kidali.
Ah, kiepe kidali. Ehe. Wakati huo Feli alikuwa ameagiza kiepe
kikavu.
Ehe, hapo sasa ndo story inanoga vizuri. Wewe umeagiza kiepe na kidali, umemwona binti Feli ameagiza kiepe kikavu. Ehe.
Nikamwambia mwekee na mayai.
Ukamwambia mwekee na yai.
Ehe.
Asile kiepe kikavu.
Na mirinda nyeusi ya baridi.
Bwana Wanyakyusa wakarimu sana. Unasema katika saiko yako hakikisha una Mnyakyusa mmoja. Alipokuta binti ameagiza kiepe kikavu akamwambia muuza chips Mama Seruka, sio? Hebu muongezee na yai, afu muongezee na mirinda nyeusi. Binti akaongezewa yai, akaongezewa mirinda.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ehe. Tunaendelea hivyo, tunaondoka. Kiepe yai huku kuna kiepe kidali. Mkaenda ukaa meza moja.
Tukakaa meza moja, basi rafiki ndo kaanzia hapo.
Kwa bwana wewe kwani unakula kiepe kikavu lakini bwana leo sijisikii kula sana na nini, basi mkaanza story mbili tatu, lakini hatimaye neema ya Mungu imetufikisha hapa. So wapige makofi tafadhali maharusi wetu, wapige makofi sana.
MC Kato Kisha baby.